Waheshimiwa viongozi wa Msiri na Wana Foundation, waheshimiwa wanenaji ambao mtanena siku ya leo kwenye semina hii, lakini kwa upekee kabisa na umuhimu, mzee wetu nafikiri ndio mzee kuliko wote, lakini bado akili zake zina charge na bado ana uwezo wa kutumia kipawa chake. Mzee wetu Msafiri kutoka Mkuranga, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Si vibaya tukampigia tena makofi mara ya pili. Mheshimiwa Mchungaji Hananja, mwalimu wa theolojia na mimi naweza nikuongezea na personal development, saikolojia yako ni very relevant kwa taifa letu, tunakushukuru sana. Na on the personal interest, Mwalimu Hananja mimi namuita mwalimu kwa sababu amenifundisha mafunzo ya kipaimara kama miaka 25 iliyopita alipokuwa kipindi hicho mwinjilisti wa KKKT pale usharika wa Wazo Hili. Kwa hiyo huyo mimi ni mwalimu wangu kabisa, nimeanza kumfaidi tangu akiwa kijana kabisa, na mafundisho yake yalikuwa hivyo hivyo, alikuwa yuko very relevant to the market. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Engineer Barete, engineer, lakini kwa kweli elimu yako imeongeza zaidi ya yale ambayo tumejifunza darasani. Mheshimiwa Chanja, mwenyekiti wa wasafirishaji wa njia ya bodaboda, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Waheshimiwa wadhamini wetu ambao kwa sehemu kubwa sana mmefanikisha sisi kuwepo hapa, na sidhani kama kuna mtu amelipa kiingilio. Kwa naomba tuwapigie makofi wadhamini tafadhali. Na zaidi ya yote pia Mheshimiwa mwana wa wana Christian Mhega, msanii wetu ambaye ameimba nyimbo hapa, naomba naye tumpongeze sana. Kama upigi makofi, ngoja wewe siku moja tukupe kalamu na karatasi utuandikie wimbo, alafu uende studio ukarekodi, alafu perform mbele za watu, ndio utajua umuhimu wa wasanii katika nchi yetu. Kwa naomba tumuongezee makofi tafadhali. Hajaimba copy, ameimba wimbo wake original. Na Msiri alikuwa ananishirikisha, anasema huyu amemtoa kule Coco Beach, alikuta anapiga, akasema wewe unafaa, una kitu, amempeleka studio. Kwa hongera sana Msiri, I mean Christian. Ni kuahidi tu kwamba tuko pamoja na tutaongea na Msiri vizuri wakati huu wa campaign, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia kipawa chako zaidi. Yes. Zaidi ya yote, ninyi ambao mmehudhuria leo tunawashukuru sana. Wazaramu kule kwa mchungaji Hananja wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe ndio nyie. Najua mmeacha mambo mengi, mmefika hapa, naomba mjipigie makofi mazito sana. Nafahamu Simba inacheza leo, ungeweza kukaa tukasema uangalie mechi ya Simba, lakini umekuja hapa ili uweze kupata elimu ya darasani na elimu ya maisha ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kufika mbali. Na mwisho kabisa, waheshimiwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni wana, sisi ni wana. Tumalizie Mama Samia. Sisi ni wana. Maana wamama wako wengi na huu ni mwezi wa wamama. Huwa nawatania ndugu zangu, yani sisi wanaume tuna siku ya wanaume duniani, lakini wanawake wana mwezi wa wanawake duniani. Ni mwezi mzima huu ni wa kwao, kwa spidi wanaoenda nayo. Kwa akina mama wako wengi, lakini mama ambaye anatuongoza sote ni mama Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwangaza na kiongozi mahiri ambaye amedhihirisha kwamba wanawake pia mnaweza mkipewa nafasi hata za juu katika ngazi ya urais.
Kwa hiyo hakuna sababu yoyote wakina mama kukata tamaa, kwa sababu sasa ni wakati wenu, na msipotumia nafasi hii fursa vizuri, sijui mtapata wapi tena fursa nyingine. The highest performance of leadership capacity imekuwa manifested kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa wageni waalikwa ambao tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji, ninaomba kuweza kwanza kutoa shukrani kwa nyinyi kuweza kuja, lakini pia kwa kutumia kapasiti hiyo nikiwa namwakilisha niweze kwanza kujibu kwa kifupi risala, alafu niweze kuingia kwenye somo langu. Kwanza naomba nitoe pongezi kwa Msiri Foundation kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Naomba tuwapigie makofi ya nguvu. Sio jambo rahisi. Wanasema ukitaka kumficha Mwafrika juu ya jambo basi litie katikati ya kitabu. Maana yake ni kwamba kuna uadui mkubwa kati ya Mwafrika na elimu. Elimu. Ingawa wahenga walisema elimu haina mwisho, lakini bado kuna changamoto kubwa sana ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla kutafuta elimu. Ingekuwa leo Diamond ana perform hapa, nafikiri huu ukumbi usingetosha, kwa sababu kizazi hiki tunapenda entertainment. Entertainment ni nzuri, lakini entertainment isizidi elimu, kwa sababu utawala halisi unatokana na elimu. Kwa hiyo Msiri, kwa kuweza kutambua umuhimu wa elimu hususan hii ya fedha, mnastahili pongezi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika hilo. Jambo la pili, tunaelekea katika uchaguzi, na mmetanabaisha hapa kwenye hotuba yenu kwamba vijana ni sehemu kubwa sana ya idadi ya watu tulionao Tanzania. Na of course kwa mujibu wa sensa tunazidi ile asilimia nafikiri 50. Sasa niwaombe tujitokeze, tupige kura, tuchague wale viongozi ambao tunahisi watatusaidia. Tusiishie kulalamika. Watanzania wengi wanaishia kwenye kulalamika. Twende kwenye sanduku la kura tupige kura, lakini pia tusifanye vurugu, kwa sababu vijana wana nini? Sifa mojawapo ya kuwa kijana ni kuwa na nguvu, na nguvu ikitumika vibaya inaweza kawa ni changamoto. Kwa hiyo ninaomba tushiriki vizuri kwenye uchaguzi, lakini wale ambao watakuja kwenye majimbo yetu kutafuta kura za ubunge tuweze kuwauliza mipango walionayo thabiti juu ya kusaidia vijana hususan katika masuala mazima ya ujasiriamali. Nafahamu ajira ni changamoto, lakini kiongozi yoyote anayeomba kura ajitanabaishe katika sera ambazo anatakiwa kueleza, mambo anatakiwa kuyafanya, sio tu kujenga madaraja, kujenga sijui shule na nini, hiyo serikali kuu itafanya, lakini yeye katika capacity ya vijana walioko jimboni kwake anafanya nini? Hilo lazima muulize huyo mtiania, ili sasa muweze kuendana vizuri. Lakini katika hotuba yenu mmetanabaisha juu ya kupata mikopo ya riba nafuu na upatikanaji wa mikopo. Naomba tu niwakumbushe kwamba katika halmashauri zote serikali inatenga 10% ya mapato yake katika kuhakikisha kwamba yanawasaidia vijana, akina mama na watu wenye changamoto ya ulemavu. Lakini utafiti unaonyesha kwamba vijana wengi hawatumii fursa ya mikopo hiyo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa akinieleza, alikuwa ni meya wa manispaa ya Kinondoni, akaniambia, Luvanda, changamoto tulionayo hapa, pesa zimetengwa lakini vijana hawaji kuchukua. Kwa hiyo inabidi watengeneze kampeni za kwenda vijiweni kuambia jamani, njooni mje mchukue pesa. Na pesa za halmashauri hazina riba, si ndio jamani? Au hamfahamu hilo? Zina masharti nafuu. Mjikusanye kama kikundi, muende mkachukue pesa. Pesa zipo.
Changamoto ni kwamba wengi tunafikiri kwamba mikopo ni msaada. Kwa hiyo tukikopa tufanye nini? Tukikopa tufanye nini? Hatulipi. Unafikiri mtu amekusaidia tu. Na ndio maana huko nyuma kabisa watu walikaa, nafikiri ni uka yetu. Ndio maana wahenga walisema kukopa harusi, kulipa nini? Matanga. Kwa wale ambao hamjui Kiswahili, matanga ni sherehe ya nafikiri baada ya marehemu kukaa siku 40, sio? Ndio inaitishwa matanga. Maana yake ndio imekwenda hiyo. Mkishaitisha matanga basi shughuli kwisha. Sasa hebu tusiende kusherekea kukopa alafu kwenda kulipa hatulipi. Pesa za watu zinatakiwa kurudishwa ili wengine wakope. Na tukope kwa sababu maalum. Umeandika kwenye mradi wako unataka kukopa kwa ajili ya kufungua biashara. Umesema unataka milioni 10. Usipoifanyia kazi hiyo milioni 10 kuingiza kwenye biashara, utashangaa hiyo pesa haipo ya kurudisha. Kwa ni wasii tafadhali vijana, tunapopewa mkopo sio msaada. Huo ni mkopo, na dawa ya mkopo ni nini? Dawa ya deni ni fanya nini? Kulipa. Na Watanzania ni wabishi kweli kwenye kulipa. Kuna msanii mmoja aliwahi kusema, ukitaka kuonekana mbaya fanya nini? Dai chako. Siku ya kuja kukopa anaweka mikono nyuma. Mzee, naomba unisaidie, nitakulipa kesho. Kesho ukienda kumdai anakwambia kwani ni lazima? Sasa mimi kama sina nifanyeje? Anaweka mikono mbele. Sasa tusiwe vijana wa namna hiyo. Nitakuja kuongea baadaye nitakapokuwa nikiwafundisha, lakini niliona nilitengeneze hilo ili tuweze kulielewa kwa kujibu hotuba yenu. Kwa hiyo niwaombe tu niwafahamishe kwamba Msiri tuunde timu ndogo tu ndani ya Msiri Foundation itakayofanya utafiti ikiwezekana kwa manispaa zote za Kinondoni, I mean za Dar es Salaam. Tujue pesa ngapi zimetengwa kwa ajili ya vijana kwa mwaka wa fedha wa serikali, na tuanze kuwafundisha watu, kwa sababu nyinyi mna platform ya redio, na Dar es Salaam inaweza kawa tu ni sample, kwa sababu ndio mkoa mkubwa. Mnaweza mkatoa hiyo na ikawa chachu kwa wengine pia kufanya research, na hizi taarifa zipo kwenye kila halmashauri. Kwa hiyo mfike kule, mjue pesa ngapi zimetengwa, mjue utaratibu wa kukopa ukoje, mwanze kutoa hii elimu, na watu kabla ya kukopeshwa wawekwe kwenye semina elekezi jinsi ya kutumia pesa. Sio umeenda kukopa ndio unaenda Mlimani City kujipongeza, unashona na sare. Mnakutana wana kikundi sasa, jamani tumepata milioni 20, kwanza naomba tujipongeze, maana kazi tulioifanya ya kutafuta hizi hela tumesweti sana. Mkurugenzi ametuzungusha mno. Mnapiga sherehe pale. Ukishapiga sherehe tu kwenye hela ya mkopo, kwisha habari yako. Mimi iliwahi kutokea, mama yangu alienda kukopa, tukashangaa tu diet inabadilika pale nyumbani. Kuku kila wakati, kuku bila sababu. Chai mnakunywa na kuku. Uliona wapi chai inakunywa na kuku? Kumbe mama amekopa. Siku anakuja kuchukua makochi kwa sababu hakuna marejesho. Ndio jasho lilimtoka jembamba. Na tulikuwa tuko Arusha. Msimu wa baridi, lakini mama niliona anatoa jasho. Ndio kupiga piga simu pale, anapigiwa simu mzee, kwamba pesa zinataka, makochi anataka kuondoka. Kuja kuangalia, mzee anasema vipi? Sasa unajua sasa nilikopa kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kuku banda. Sasa banda limekamilika ila kuku hamna. Ndio mzee kuingia mfukoni kumuokoa mama. Sasa naomba tafadhali nyinyi akina mama wa siku hizi, akina dada, ndio mnaaminika zaidi kwenye kukopa kwa sababu mnapata double portion. Kwenye mikopo yote ya halmashauri kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya vijana. Kwa hiyo ukiwa kijana unapata mara mbili, sio? Na ndio maana wanaume wengi sasa watamani kwa mabinti. Sasa mnapendelewa mno. Kwa sasa nyinyi akina mama mlioko hapa mwe tofauti na mama zetu kwenye swala zima la nidhamu ya fedha. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nitaiwasilisha hotuba yenu kwa Mheshimiwa Waziri, na naamini kabisa ya kwamba maneno haya kwa sababu si ya kwangu bali ni ya kisera kupitia serikali yetu ya awamu ya 6, basi nitakuwa nimemwakilisha vema. Nawashukuru sana katika hilo. Sasa kwa sababu nina majukumu mengine baada ya hapa, Ningeomba, nilipewa kutoa topic moja tu kwa kifupi. Nina mambo 7 nataka niwaelekeze au nipatie mafunzo ili tuweze kujitahidi kwenye mambo ya personal finance au elimu ya fedha. Sasa hapa ninavua ugeni rasmi, naanza kuingia kama mwalimu. Mambo 7 ambayo ni muhimu yazingatie unapotaka kuimarisha pesa zako ziweze kuja. Kabla sijakupa mambo 7, naomba tu nikutaarifu kwamba pesa ulizonazo ni matokeo ya tabia. Hebu sema tabia. Kiwango cha pesa ulichonacho ni matokeo ya tabia. Masikini wana tabia za kimasikini, matajiri pia wana tabia za kitajiri. Na tabia ni vitu ambavyo unavifanya kila siku kiasi ambacho imekuwa ni kawaida. Unavaa nguo kila siku tangu ukiwa mtoto, ndio maana sasa hivi hujiulizi, inakuwa ni automatic, sio? Huwezi kuamka asubuhi ukasema hivi sijui leo nivae nguo au nisivae nguo. Unaamka unapiga tu mswaki asubuhi kwa sababu imekuwa ni tabia yako. Ziko tabia ambazo ukiwa nazo zitakusanya pesa kwako, na ukiwa na tabia fulani zitakuwa zinatiririsha pesa ziende pengine. Haijalishi kiwango cha pesa ulicho nacho. Haujawahi kuona watu wameshinda zile zinaitwa bingo au wazee wa kubeti. Umebeti mkeka wako ingawa sio mfumo rasmi, lakini ndio hivyo. Okay, umebeti umepata leo milioni 70. Kawatafute wengi, baada ya miezi mitatu, siku 90 tu, ukimuuliza zile pesa ziko wapi, anasema tu wewe acha tu, Mungu ndio anajua. Mungu anajuaje wakati wewe ndio ulikabidhiwa cheki? Kwa hiyo ziko tabia. Sasa tabia nitakupa leo tabia 7 ambazo ni muhimu sana. Tabia ya kwanza lazima uidevelop ili kutunza pesa zako ni kuweka budget. Hebu sema budget. Bajeti. Pesa bila bajeti huwa haijulikani imekwenda wapi. Unashangaa pesa nyingi unazo lakini hujui ziko wapi. Mashirika yote makubwa ili kuwa na mwongozo kutumia pesa vizuri wanahitaji bajeti. Serikali ina budget, lakini watu binafsi hawana bajeti. Tunaishia kwenye zali la mentali. Na hapa nitakupa tabia ndogo itakayosaidia bajeti hii ya kipersonal sasa. Maana tunapozungumza bajeti watu wanafikiria mashirika, makampuni, serikali. Kuna tabia kwa Kiingereza inaitwa frugality. Hebu sema frugality. Hata kama hujui Kiingereza sema frugality. Frugality maana yake ni ubahili, sio uchoyo. Tofautisha kati ya uchoyo na ubahili. Ubahili ni nidhamu ya pesa. Lazima pesa uifanyie ubahili. Usipoifanyia ubahili pesa inapotea. Lazima uwe na nidhamu, uipangie mpango mkakati pesa yako unataka kwenda wapi, sio kuitumbua tu kila wakati. Ukiwa na pesa sio kula kula tu kwa sababu ipo, sio tu kuitumia, sio tu kusaidia watu kwa sababu unaona pesa unayo. Na sisi Watanzania ni mabingwa wa kuwa na mfumo usio rasmi kwenye mambo ya matumizi ya pesa. Kila mtu bwana, una 10,000 ya karibu hapo. Achana na buku. Sasa hivi wamepandisha. Zamani kwa una buku la karibu hapo. Siku hizi sio buku, siku hizi ni 10,000. Au una 100,000 hapo ya haraka haraka. Mimi nawaambia nayo ya taratibu. Hii haraka haraka huwa hairudi. Na wanasema ukiona Mtanzania kakukopa milioni 1 alafu kakurudishia haraka haraka, jua anakupanga huyo. Inayokuja atakukopa milioni 2 ndio umuoni tena. Sasa ni lazima ujifunze kuzuia pesa yako isitawanyike. Be frugal. Be a good manager on how to use your money. Matajiri, utafiti umefanyika, matajiri wote wakubwa wanajibana kwenye matumizi yao. Hawatumii pesa hovyo hovyo. Wewe tayari una simu nzuri, iko kisasa, unaenda kuongeza na nyingine. Yaani una Apple na Android at the same time. Kwa nini unataka both experiences? Una gari nzuri kabisa la kupeleka pointi moja kwenda pointi nyingine, bado unajitafuta, ni mjasiriamali, unaongeza gari la pili. La nini? Au unasema unajua hili la weekend. Kwa hiyo unanunua gari la milioni 30 unaliweka ndani kwa ajili ya kuendesha Jumamosi na Jumapili peke yake.
Alafu unalo la mishemishe. Sasa sijasema kuwa na magari mengi ni vibaya, lakini jitahidi unapokuwa mjasiriamali ukitaka kutobolezea upande wa pili, jifunze kubana matumizi. Mimi familia yangu wanafahamu, hawatupi chakula ovyo nyumbani. Ni tabia ambayo nawafundisha watoto wangu kila siku. Na moja ya kitu ambacho hutakiwi kutupa ni ukoko. Hebu sema ukoko. Ukoko wa wali wanajua kabisa. Kwanza usigeli ukiunguza cha moto utakiona cha mtema kuni. Kwa nini unaunguza mchele wangu? Ulikuwa wapi kusimamia usibalance moto? Ikatokea kwa bahati mbaya umeunguza, kula ukoko. Hamna kumwaga. Viporo vinawekwa kwenye friji bro. Sio kwamba sina pesa ya kununua chakula cha kutosha, isipokuwa nataka niwafundishe mfumo wa kuweza kusaidia kubana matumizi. Jambo la pili, lazima ujifunze emotional intelligence. Hebu sema emotional intelligence. Emotional intelligence. Sasa leo tutajifunza kwa sababu ni shule, kuna mambo ambayo tutakuwa tunaongea kwa Kiingereza, hata kama kuna wakereketo wa Kiswahili, lakini tuweze kusaidiana. Emotional intelligence ni uwezo wa kutumia hisia zako vizuri, jinsi ya kumanage hisia zako vizuri. Unaporuhusu hisia zako zikutawale, ndivyo unavyoruhusu akili zako zilale. Andika, itakusaidia. Na niwaambie, matangazo yote duniani yamejikita katika kunyanyua hisia zako ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni ya kihisia zaidi. Taongea lugha nyingine kwa rahisi. Katika maisha haya ya fedha, kuna vitu ambavyo ni lazima uwe navyo na kuna vitu vingine ni vizuri kuwa navyo. It's not a must. Kuna must to have and good to have. Kwa hiyo lazima ujitathmini. Hichi kitu ninachotaka kukinunua sasa hivi, je, ni lazima niwe nacho? Is it a need or a want? Na wengi tunakwenda kwa mihemko. Hebu sema mhemko. Kuna mimi nakwambia tukachoma tu mishikaki hapa kabla mwezi wa Ramadhani haujafika. Tukichoma tu mishikaki hapa, moshi ukawa unapita hapa unavuka, watu wanachanganyikiwa. Hana hamu ya mishikaki, lakini hamu ikishapandishwa aenda kununua mishikaki. Kuna watu wanasafiri, anatoka Mwenge anaenda Tabata kuitafuta biriani. Ijumaa, wewe ngoja Ijumaa ifike ndio utajua umuhimu wa biriani, wale wanaopenda biriani. Kwa hiyo unakuta biriani ya shilingi 10,000 kainunua kwa 40,000. Kwa nini? Imemchefua. Sio imemchefua, imemwamsha hisia zake. Sasa sijasema kula biriani ni vibaya, lakini jizuie. Wengi hapa mna nguo ambazo sio lazima muwe nazo. Wengine mnapoteza pesa zenu kwenye nguo tu. Kila fashion unataka wewe uwepo, isikupite. Ukienda Mlimani City, ukiona tu duka wameandika seli unanunua. Ngoja nikupe kanuni leo. Ukiona nguo au bidhaa yoyote imepunguzwa bei, usije ukafikiri kwamba unaokoa pesa. Maana mwingine anasema, hili gauni lilikuwa linauzwa 300,000, sasa hivi 150,000. Tununue, nitakuwa nimeokoa 150,000. Hizo sio akili za mjasiriamali. Akili za mjasiriamali, ukikuta kitu kimepunguzwa kutoka 300,000 kuwa 150,000, haujaokoa 150,000, bali umetumia 150,000. Mtanielewa baada ya mimi kuondoka. Kwa hivyo lazima umanage. Kuna wengine hela ikishakuwa mfukoni hapa mpaka iishe ndio akili inatulia. Anakuwa na kimwemwe. Na hii tulianzia, mimi nakumbuka nilipokuwa chuo kikuu pale, boom lilikuwa likiingia. Mnafahamu boom? Wale wa chuo wanafahamu. Ilikuwa boom likiingia, kuna watu walikuwa hawezi kukaa bwenini wala darasani. Atazunguka huku, atazunguka. Hela ikishaisha ndio anaanza kupata akili ya kuingia darasani. Na hiyo akili mpaka leo bado ipo. Kuna watu mshahara ukiingia hatulii nyumbani. Kila akipita anaona kama zile nguo zinamuita. Unafahamu ile midoli inayovalishwa nguo? Yaani unajiona kabisa. Ule mdoli unakwambia, "Oya, si una hiyo 300,000? Wewe huoni kama kanguo kana kufaa?" Na wewe kwa akili zako lakini najiona. Ndio unaanza kushangaa madesigner wameshona suti amevaa. Na madesigner hawa ni wajanja. Yeye unakuta hana kitambi. Suti imemkaa vizuri. Mbaba unajaa upepo, unafikiri ukienda kushona kwa fulani na wewe utatokelezea kama yeye. Umesahau yeye ana 6 packs, wewe una 1 pack.
Kila ukifanya unashangaa, mbona sasa haijakaa vizuri? Ndo hela ishaenda hivyo. Sasa lazima tujifunze kumanage hisia zetu. Jambo la tatu, personal development. Personal development lazima ni uwezo wa kujiendeleza binafsi. Tafuta elimu ya fedha ikusaidie. Soma. Nimefurahi, ndio maana mwanzo nilianza kwa kuwapongeza nyinyi kuweza kuhudhuria hapa. Lazima ujifunze mambo ya fedha. Fedha inatakiwa kujifunza. Wenzetu Wahindi na Waarabu wanawafundisha watoto wao practically. Anapelekwa dukani, anahudhuria, aweze kujifunza nidhamu ya fedha. Sisi watoto wetu wakimaliza, wakitoka shuleni wanaenda wapi? Kuangalia TV, kucheza mdako, basi tu na rede pale mbili tatu. Lakini na ndio maana Waafrika wengi wakishafariki na biashara zao zinafariki, kwa sababu hakuna mafunzo. Sasa nyinyi ambao mnatoka kwenye vizazi ambavyo hamna duka, hamna nini, wewe inawezekana ndio kukomboa familia, ukoo wenu wewe ndio unawezekana kukomboa. Sasa muhudhurie matamasha kama haya, makongamano kama haya, jifunze mambo ya fedha. Usisikilize tu kujifunza nyimbo. Kuna watu wanafahamu mashairi hapa ya Alikiba kuliko hata mambo ya fedha. Na ukitaka kujua, ngoja wimbo uwekwe hapa, mtu anakuimbia wote, lakini umueleze kuhusu malengo yake binafsi hajui. Sasa sijasema kuimba wimbo ni vibaya, lakini lazima ujifunze na mambo mengine. Mambo yako mojawapo ni mambo ya fedha. Jambo la nne, debt management. Sasa sijui Kiswahili chake mnasemaje? Kumanage madeni yako. Ni lazima ujifunze kumanage madeni. Kama kweli unataka kuwa na pesa nyingi, wewe kama mjasiriamali, jifunze kumanage madeni yako. Nimezungumza hapa, nimesema mkopo sio msaada, na dawa ya deni ni nini? Kulipa. Lakini Watanzania wengi wakikopa, mpango mkakati namba 1 ni kukimbia na hela za watu. Huo ndio mpango. Yaani anaweza sikwambie, mimi nimekuwa benka kwa miaka 4 nafahamu. Yaani ndio maana mimi zamani nilikuwa sielewi, nilikuwa nawauliza wenzangu kwenye boardroom, kwa nini jamani tunaweka masharti magumu jamani, mali sio ameshika, sijui nini, interest kwa juu. Jamaa mmoja akaniambia, alikuwa ni colleague wangu, Luvanda, wajui watu wewe, hususan hao wa Tanzania. Sasa hizi nimeingia mtaani, ni mimi mjasiriamali, nafahamu kwa nini benki ilisema lete mali isiyohamishika. Watu hawalipi madeni. Si unajijua? Usimwangalie jirani yako, wewe jiangalie tu, washa simu, weka selfie, alafu yule utakayemuona hapo ndio huyo anayemzungumza. Watu hawalipi na hawana huo mpango wa kulipa. Na ukamkorofisha tu, sasa mbona unaniharas? Na kuharas vipi una hela yangu? Kuna hii mikopo midogo midogo hii, sijui songesha, sijui nini, eh? Kuna watu unamtaka kumtumia hela anasema usinitumie kwa namba hii, nitumie kwenye namba nyingine. Hii namba hii ina shida, hii nimesongesha. Wewe hivi unajua usipolipa, ngoja nikwambie kitu kimoja, leo kasongeshe alafu soma ile message, maana wengi huwa hamsomi. Kasoma ile message inayokuja kwamba tumekuwezesha kusongesha kiwango fulani, sasa utalipa shilingi fulani. Wengi huwa hamsomi vigezo na masharti. Siku moja nilikopa hela kupitia Songesha, ndio nikajifunza pesa kiwango gani natakiwa kulipa, asilimia. Alo, kuanzia siku hiyo nalipa haraka. Ukikaa na hela ya watu unachajiwa riba ya juu zaidi. Sijui kama unafahamu hiyo. Hivi unajua ukakopa shilingi 70,000 leo, ukakaa na hilo deni la watu usipolipa, ikipita mwaka utalipa zaidi ya milioni 1 plus. Unafahamu hiyo? Sasa kila siku usinitumie huku. Sasa usitume vipi? Si mlikopa? Na uzuri wa hii mikopo ya Songesha sio na nini, unapolipa zaidi ndivyo credit score yako inafanya nini? Inapanda. Sasa ukiwa default, ukiingia kwenye blacklist, black book, basi tena huwezi na kukopa. Na wafanyabiashara niwaambie, wakati mwingine mikopo inatusaidia kusonga mbele, kuongeza mitaji yetu. Matajiri wote wakubwa wanakopa. Lakini dawa ya kukopa ili uweze kukopesheka zaidi, usiingie kwenye blacklist, ni kulipa. Kwa unapokaa na wenyewe walijua ukikaa na hela ya watu, njia rahisi, walijua Tanzania watakaa na hela zetu, kwa wanakupiga riba. Na wale wafanyakazi mnafahamu wa benki, Benki yule wa kipato cha chini ndio riba inakuwa kubwa, kwa sababu uwezekano wa kurudisha pia na kukimbia na hela ya watu ni kubwa. Kwa hiyo usilalamike, tupunguze riba, punguza riba, huwa urudishi hela za watu. Kwa bora katika marejesho mawili matatu unakuwa tayari umesharejesha, wamefanya recovery ya mtaji wao. Kwa hiyo ninaomba tafadhali mjitahidi kufanya hilo. Jambo la tano, imebaki matatu. Jambo la tano, lazima ujifunze tabia ya kujiongezea kipato. Jifunze, usiridhike na kipato kimoja ulichonacho, improve. Tafuta vitu vitakavyokusaidia kuongeza kipato. Kama umefungua saluni, fanya kitu kinachoitwa cross selling. Una saluni lakini angalia pia kama unaweza ukaunganisha na kuuza mafuta ya saluni, ya nywele. Sio mteja anakuja na mafuta yake. Ukishaanza kuona mteja amekuja mara kwanza na mafuta fulani, mara ya pili amerudi na mafuta yale yale, mara ya tatu chukua yale mafuta nunua, mwambie mheshimiwa, unahitaji kununua mafuta yapo hapa. Una kasaluni kako, uza na nywele hapo hapo. Inaitwa cross selling kwenye ulimwengu. Kwa hiyo jifunze, haya mambo yanatakiwa kujifunza. Okay? Kwa hiyo jifunze. Kama umeajiriwa, jifunze vizuri kuhusu biashara hiyo, ajira yako, ili mshahara upande. Kuna wengine mnafikiri mtapandishwa cheo kwa sababu umekaa sehemu muda mrefu. Hayo mambo yalishapita enzi za mwalimu. Siku hizi unapandishwa cheo kulingana na productivity unayoitoa. Hello? Sasa hivi hamna wewe huyu sasa mbona ametoka juzi tu ana cheo kuliko mimi? Unazalisha nini? Wewe ndio wa mwisho kufika ofisini na wa kwanza kuondoka. Na una lunch ndefu hapo katikati. Cheo sahau. Cha sita, jifunze kuweka malengo. Kwenye mambo ya fedha, bila malengo utaishia kula kula kila kitu, kununua kila kitu. Unataka kufikia wapi? Unataka kuingiza kipato kiasi gani kwa mwezi? Unataka kufanya nini? Unataka biashara yako ikue kwa kiasi gani? Wengi wa Tanzania hatuna malengo. Tunafanya tu hoe hai ili mradi limekwenda. Zala mentali. Una mpango gani? Nipo nipo kwanza. Hamna kitu. Waulize hapa watu. Wewe sasa umefungua biashara Sinza. Unataka baada ya miaka miwili uwe wapi? Tutaangalia inshallah. Mwenyezi Mungu atakapojalia basi ndo hapo hapo. Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia kwanza wewe una nini mkononi mwako na una mpango gani? Wakristo tunasema Mwenyezi Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lazima ufanye maandalizi, na maandalizi maana yake unaweka malengo. Hello? Kwa lazima uweke financial goals leo. Wengi tunaweka financial goal, tunaweka goals katika maeneo tofauti tofauti. Mimi nataka mwaka huu niolewe, nataka mwaka huu nifanye hiki. Haya, na malengo ya pesa. Wekea malengo ya pesa. Mtu mmoja akaambiwa shuleni, ilikuwa watoto wanaulizwa, wewe unataka kuwa nani? Mmoja akasema nataka kuwa engineer. Kwa nini engineer? Akataja kwa sababu engineer wanalipwa vizuri. Sasa walikuwa wameshaulizwa wengi ukawataja, wengine anataka kuwa msanii sio nini. Kuna binti mmoja akaulizwa, alikuwa mwisho, wewe malengo yako nini? Akasema mimi malengo yangu kuolewa na engineer. Sasa alijua engineer atakuwa na pesa nyingi. Sasa sizungumzii malengo ya namna hiyo. Mimi nazungumza nyinyi ambao wakina dada kwa mfano mnaotaka usawa wa 50%, 50-50. Lazima mjiwekeeni financial goals zenu na nyinyi mnataka kupata pesa kiasi gani. Mwisho kabisa, na hapa ni kwa umuhimu, wekeza pesa zako. Kuna tofauti kati ya kusevu na kuwekeza. Kusevu ni kuweka akiba. Kuwekeza ni kuweka pesa zako zikuzalishie. Watu mnafahamu. Ndio maana nisema mjifunze mambo ya elimu ya fedha. Ukiweka akiba leo labda ya kibubu, unafahamu kibubu? Ni hatua nzuri ya kwanza, lakini kibubu unapata zero interest. Inflation rate ya nchi yetu ni kiasi gani? Ni asilimia ngapi? Wasomi mnafahamu? Engineer tusaidie. 3.5. Ukiweka pesa kwenye kibubu hiyo pesa yako hata kama uliikuta mwakani umepata milioni 10, lakini itakuwa ni less 3% katika inflation rate. Kwa ni vizuri na sasa sitaki kuwa challenge benki hapa. Mimi ni banker, I'm a former ex-banker, I should say. Ukienda kufanya savings ya bank wanakupa ikizidi sana ni 0.5 mpaka 1% kwenye savings. Labda uweke fixed deposit ambayo nafikiri inakwenda mpaka kwenye 10% kama wamekupendelea, lakini ni 7.5 to 8.5. Sasa leo nataka nikupe na practical example hapa au practical thing.
Ukichukua kwa mfano Vodacom wana kitu kinachoitwa M-Wekeza. Wangapi wameshawahi kusikia M-Wekeza? Mko hapa. Nyinyi ambao hamjawahi kusikia, naomba nikupe leo. Nyinyi wajasiriamali ni vizuri sana mkajua. M-Wekeza ni huduma kutoka Vodacom ambayo wanakupa fursa ya kuwekeza pesa yako kupitia kwenye simu yako. Na unaweza kuanza kwa shilingi 1000. Hebu sema 1000. Sasa wengi mnafikiri 1000 sio kubwa, nitakuja kukuambia baadaye ukubwa wa buku. 1000 ndio kiwango cha chini. Ukiweza kuweka 10,000 sawa, 100,000 sawa. Lakini faida yake ni kwamba wanakupa asilimia mpaka 13 kwa mwaka, lakini inakuwa incremental kila mwezi na inakuwa calculated based on the deposit ambayo umeiweka. Lakini hakuna makato. Maana ukiweka 100,000 alafu unakatwa 8,000, hiyo pesa pia umepoteza, si ndio? Yes. Lakini faida nyingine, unaweza kumwekezea mtoto wako, unaweza kumwekezea rafiki yako. Wale wenye magirlfriend, badala ya kupeleka maua siku ya Valentine, mfungulie M-Wekeza. Maana sasa maua, jamani, sisi utamaduni wa maua tumeukuta tu. Na wakaka huwa wakwambii. Hayo maua ukishaondoka wanakung'onga. We peleka mwanamke wa Kiswahili mpelekee maua. Na sasa huyu amenifanyia nini? Ameleta madude, nifanyeje? Kwa hiyo ninaomba niwashauri leo. It's very easy. Na ukiingia kwenye simu yako, wale wenye line za M-Pesa mnaweza kufungua akaunti leo. Na nikupe nifunge kwa hii scenario kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi haya mambo tunapoongea. Hivi unafahamu ukichukua shilingi 1000 ukasave shilingi 1000 kwa wiki, sijasema kwa siku, kwa wiki, sijasema kwa siku, kwa wiki moja. Alafu wiki inayofuata una save tena shilingi 2000. Maana si imani imeongezeka? Una save 2000. Wiki inayofuata una save 3000. Tuna wiki 50 na ngapi? 52. Mpaka mwaka unaisha utakuwa na 1,300,000 na ushare. Kwa buku tu ambalo linaongezeka. Hiyo buku unayoipoteza, hiyo buku ambayo unaitumia vibaya, 1,100,000. Kuna wengine mmeshindwa kufungua biashara hapa kwa sababu hamna 800,000. Wale ambao mnaweza kusave 5,000 kwa wiki, sio kwa siku. 5,000, wiki inayofuata unaweka 10,000, wiki inayofuata 15,000, mpaka mwaka unaisha utakuwa na milioni sio chini ya milioni 6 plus. Wale wa 10,000 ndio kabisa, mpaka mwaka unaisha una milioni 13 plus. Sasa hizo pesa ukiziweka kwenye M-Pesa, kwenye M-Wekeza, unapata na additional ya 13%. You see how smart it is? Kwa badala ya kuweka kwenye kibubu, unatafuta machinery fulani ambayo itakusaidia kupata pesa zaidi. This is a bonus. I've given you 7 points, but before I go, katika haya yote niliyoyaongea, ni lazima uchukue action. Sema action. Imani pasipo matendo imekufa. Tutaelezana hapa, walimu watakuja kufundisha hapa. Kama hutabadilika kuchukua action, ndugu yangu, utabaki jinsi ulivyo na utaanza kulaumu. Ah, mwaka mgumu, bora uje mwaka mwingine. Tuko Februari, mtu anashaona mwaka mgumu. Mwezi wa tatu mtu anaona mwaka mgumu. Ah, huu mwaka uchaguzi bwana, ngoja upige wewe. Nafikiri tukishapata hapo mheshimiwa, uhakika wa mheshimiwa rais hapo, nafikiri Mama Samia akiingia mara ya pili kuna namna fulani mambo yatanyoka. Ah, wapi? Ni wewe binafsi. Sasa nataka niulize swali hapa. Wangapi wanataka hela? Na wangapi wanaitaka hii sasa? Una uhakika? Wanaoitaka hii kabisa kindakindaki. Point namba 1. Naomba nisogee hapa. Kitu gani ambacho amekifanya huyu ambacho wewe hujakifanya? Amefanya nini? Kwa hiyo haijalishi unatamani kitu kiasi gani katika maisha, usipochukua hatua utabaki jinsi ulivyokuwa. Oh, mimi nataka mtoto mzuri, mtoto wa kiume. Kuna hatua za kuchukua. Si ndio? Sasa hiyo mnaelewa haraka. Lakini kwenye utajiri pia kuna, kwenye pesa pia kuna mambo yake, hatua. Haijalishi una taarifa nyingi vipi.
Ukijifunza kuogelea, haijalishi vitabu vingapi umejifunza, umesoma, si kwa kudumbukiza kwenye swimming pool, unazama, unazama. Ni lazima uchukue hatua. Sawa? Haya, twende kazi. Nataka nitoe nyingine ya pili. Wangapi wanaitaka hii sasa? Mzee usimnyang'anye, wewe nishakupa kwako kwenye mashairi. Sio utakupa nyingine. Wewe nishakupa kwenye mashairi. Lakini hasa haya maana yake point namba 2, somo la kwanza hajaeleweka vizuri. Pamoja na kwamba mtu yule yule, haya. Kevin, si ulielewa kwamba ukija hapa ndo unachukua? Kwa nini kunyanyuka? Wengine wanafikiri nikifika pale hapa nikirudisha mfukoni nitaaibika. Somo namba 2, kwenye kuchukua hatua usiangalie utaaibika kiasi gani. Wajasiriamali wengi mmeshindwa, vijana wengi bado mko nyumbani mnakula ugali wa mzee. Wewe una ndevu, mzee ana ndevu, hajulikani baba nani. Kwa sababu mmeshindwa kuchukua hatua. Kwa sababu mimi nimesoma, nianzishe biashara kuuza vitumbua, shauri yako. Kaangalia Kariakoo pale, Kevin anafahamu, anafundisha watu kila siku. Na Kariakoo kuna watu wengi hawajasoma. Posta kuna watu wengi wamesoma, lakini tofauti inaonekana. Wanaoenda posta na wanaenda haya, nazo leo nyingi. Anaitaka inani sasa? Pointi ya 3, fanya haraka kuchukua hatua. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Ongeza makofi mengi tafadhali. Ongeza makofi mengine tena kwa MC Luvanda, mgeni rasmi, lakini pia mtoa mada kwetu wa kwanza leo ametu.